Hizi ni hatua za awali kabisa. Sasa inakuwaje unakutana na ile miamba, vigogo wenyewe wale ambao ukimpa nafasi moja anaitumia, ukimpa tano anazitumia zote tano, sio? Umeelewa? Kwa hivyo natamani kuiona ikibadilika, natamani nikiona Simba ikiimarika, kwa sababu kadiri watakavyozidi kuendelea kubaki kwenye michuano hii ndipo ambapo ugumu unazidi kuongezeka. Kwa hivyo ninavyoiona kwa mbele huko itakuwa tatizo, lakini kama itabadilika kuanzia hapa, nafikiri watakuwa na nafasi, tunaweza tukaiona katika hatua ya makundi.
Ni siku 500 nafikiri na 9 hawajapoteza mchezo wowote. Si jambo rahisi wala ni jambo ambalo naamini kwa baada ya miaka 10 ndo linatokea jambo kama hili. Young Africans wamefikisha rekodi hiyo. Ni rekodi ya aina gani na kitu gani ambayo Young Africans unaamini kimewafanya kufikisha rekodi hiyo, kufikisha siku 500? Na
Ili ambayo nimehitaji itaendelea kubaki hivi, kocha na uongozi wa Yanga, vitu viwili vya msingi sana. Wewe ni kocha mzuri, lakini unaletewa vitendea kazi, umeletewa wachezaji wa maana, waweke wawe timu, ndicho ambacho Nasreddine anafanikiwa.
Azizi Stefano Ki aliimbwa sana, kuna muda alifananishwa hadi na mzungu. Afungi hivi mzungu ana mechi moja sio anafunga, Azizi kacheza mechi ngapi? Juzi amewatoa ama amewafuta mashabiki wa Yanga. Mmoja furaha mashabiki wa Yanga ni kumuona Aziz Ki anafunga. Kumtengeneza Aziz Ki lazima kufunga kunamfanya Aziz Ki kucheza kwa pressure, ama mashabiki wangu wanatakiwa waridhike na kile ambacho Aziz Ki anachowapa.
Bana, hii ni Tanzania bana. Tanzania najivunia sana kuwa Mtanzania. Tanzania ni nchi ya kipekee mno. Tanzania beki anaweza akafananishwa na mshambuliaji. Bana, yule Inonga mbona afungi kama anavyofanya Mayele hivyo yani. Mtu tu kakurupuka huko alipotoka, basi tu ushabiki na mambo yanakwenda. Unapomfananisha Dejan na Aziz Ki, ni watu wawili ambao wanacheza katika nafasi mbili tofauti. Sijui umeelewa. Kilichowavutia mashabiki wa Yanga pengine na mashabiki wa soka kwa Aziz Ki ni kumuona anafunga. Lakini alikuwa anafanya kazi kubwa sana zaidi ya kufunga, kama utakumbuka. Ulikuwa unamfuatilia Aziz Ki kweli kweli. Yale magoli ilikuwa ni end product tu ya kile ambacho yuko nacho kwa maana ya quality. Kwa siku ambazo amekuwa Yanga, kwa vitu ambavyo amekuwa vikivifanya, kwa dakika ambazo amekuwa uwanjani, kwa mtu ambaye anaujua mpira hakuwa na shaka na Aziz Ki. Timu ikiwa na Aziz Ki inakuwa na utulivu, unapata key passes, anapiga pasi za maana kuelekea mbele, sio mchezaji wa kurudi nyuma. Hiyo unaelewa composure kubwa sana ya Aziz Ki. Kwa hivyo akifunga Aziz Ki inakuwa ni bonus. Angalau tumshikilie Aziz Ki pengine kwenye kutengeneza nafasi, ana assist ngapi, lakini kwenye magoli, goli alilofunga, goli lake la kwanza, goli bora, ni goli zuri sana. Ni goli ambalo linakuja kupigia mstari kile ambacho tunakiita quality ya Aziz Ki. Hatumii nguvu. Mchezaji kuna wakati unatumia akili tu. Kuna mtu akifika wewe unawafahamu. Akifika pale nje ya 18 kidogo anataka weke. Mungu akisaidia likiingia tunashukuru. Sio umeelewa? Lakini mimi sina shaka na Aziz Ki. Utakuwa ni mtu ambaye huna subra, mtu ambaye hufuatilii soka kwa ukaribu, kuanza kulalamika kuhusiana na kiwango cha Aziz Ki ama kutaka kumuona anafunga sana, sio umeelewa? Kwa hivyo nafikiri ni hivyo. Aziz Ki ataendelea kufanya makubwa as long as ataendelea kubaki katika ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao unaona kabisa kama wanapita hivi anytime man. Wakati wote unaona kabisa hii ni njia tu.
Ni makosa kumfananisha Feisal Toto Magician Zanzibar pamoja na Maestro Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Bwana, unamfananisha kwanza kwa engo ipi labda?
Kwenye timu zao bwana, ukiwaita watakupa fakti zao.
Mtihani huu. Nafikiri kwa kitu bora ambacho unaweza ukakitazama kwa wachezaji ni majukumu. Unajua sisi tunawafananisha wachezaji bila kutambua majukumu ya wachezaji hasa ambao wanapewa na makocha wao. Wamtazama Feisal Salum anapewa majukumu gani akiwa Yanga? Au wakati huu pengine Aziz Ki amekuja, Feisal ana majukumu gani uwanjani? Chama ni mchezaji ambaye amekabidhiwa majukumu gani specifically? Tumeelewa? Kuna wakati anakuwa free role. Sijawahi kumuona Feisal akiwa amepewa free role uwanjani. Chama anacheza akiwa comfortable, Chama anacheza akiwa amelitawala eneo lote la uwanja. Kwa hivyo nafikiri sio mbaya kumfananisha mchezaji, lakini ukitazama quality lakini na majukumu na eneo ambalo pengine huwa anacheza uwanjani, tunaweza tukawa tunakosea. Mimi nafikiri hivyo. Ni kosa kubwa. Kosa kubwa mno kumfananisha Feisal na Chama.
Kwenye timu wabaki watulie.
Na niweke nukta hapo. Kosa kubwa mno.
Kumfananisha Feisal na Chama kwenye timu mtulie.
Kila mtu ana ubora wake, kila mtu Ana mapungufu yake, lakini kuna sehemu wamezidiana.
Wamepiga hatua ya kwanza ama wametanguliza mguu wa kulia katika mashindano ya kimataifa. Ilipita muda mrefu sana Profesa Nasreddine Nabi kushinda mechi ya kimataifa. Tunafahamu alipoteza dhidi ya Vipers, alipoteza dhidi ya wale wa Nigeria. Ni nafasi ya Yanga tena kushinda magoli mengi kuitafuta hatua ya kwanza kati ya St George dhidi ya Al Hilal, ambapo St George naye katanguliza mguu mmoja mbele, timu ambayo ilikuwa ipo nafasi kubwa sana kwa kama anaweza kumfunga Al Hilal.
Yes, unapaswa kuanza na a big statement kama hii ambayo Yanga wameanza nazo, I mean wameanza nayo kwenye michuano kama hii, hususan pale unapokutana na timu, sorry to say this, lakini timu dhaifu. Sikosei heshima Zalan, lakini kwa ligi wanaotoka, kiwango cha timu yenyewe, changamoto ambazo wanakabiliana nazo, kutuliza akili na kusema mpira ndo shughuli yetu, ndo kazi yetu, ni ngumu sana kwa taifa ambalo wanatoka Sudan Kusini. Sasa Yanga walipaswa kuanza vile na hawakuwaangusha wapenzi wao, wakaanza vile vile ambavyo wanapaswa kufanya, kwa sababu timu mbili tofauti zina quality tofauti. Kama utatazama mechi vizuri, Zalan waliingia kuizuia Yanga, sio kwenda kushindana na Yanga. Ikitokea nafasi tuzitumie, ndicho ambacho kilichokuwepo. Kwa hivyo funga magoli mengi zaidi, ongeza morali ya timu, ongeza confidence, hali ya kujiamini katika nafasi hii. Sasa ukisonga mbele, umetaja St George pamoja na Al Hilal, sio? Ni timu ambazo zinakwenda kukuongezea yale maswali ambayo yatakwenda kuulizwa kwako.